KUFUTWA Hamas, lengo lisiloweza kufikiwa na utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza. Huu ni mwezi wa tatu tangu utawala ghasibu wa Israeli uanzishe vita vya kikatili dhidi ya raia wa ukanda wa Gaza. Lakini pamoja na hayo umeshindwa kabisa kufikia malengo ya kijeshi yaliyotangazwa rasmi kabla ya kuanzisha vita hivyo, likiwemo la kuangamiza harakati ya mukawama wa Kiislamu wa Palestina Hamas. Mtazamo wa utawala wa kibaguzi wa Israeli ni kwamba njia pekee ya kulipiza kisasi na kufidia aibu iliyopata kufuatia tetemeko lililosababishwa na operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyotekelezwa na mashujaa wa Hamas ni kuwaangamiza wapiganaji hao, na kwamba kwa kufanya hivyo utakuwa umeondoa kabisa tishio la kudumu linalohatarisha uhai na usalama wake. Pamoja na hayo, takriban siku 70 zimepita tangu utawala huo uanzishe vita vya kinyama dhidi ya raia wa kawaida wa ukanda wa Gaza, ambapo si tu kwamba imeshindwa kuiangamiza Hamas, bali sasa utawala huo wa Kizayuni unakabiliwa na ukosoaji mkubwa kutokana na kuendesha vita ambavyo havina matokeo yoyote isipokuwa kuua maelfu ya raia wasio na hatia. Shaksia wengi wa nchi za Magharibi wanasema Hamas ni itikadi na fikra na kwa hivyo haiwezi kuangamizwa kwa kutumia silaha. Joseph Borrell, mkuu wa sera za kigeni za Umoja wa Ulaya, hivi karibuni alisema kwenye kikao huko Barcelona, Uhispania, kwamba Hamas ni itikadi na fikra ambayo haiwezi kufutwa. Kabla ya hapo pia Richard Haass, mkuu wa baraza la mahusiano ya kigeni la Marekani, alisema Hamas haiwezi kufutwa kwa sababu ni itikadi. Kufuatia ukosoaji huo mkubwa, Yoav Gallant, waziri wa vita wa Israeli, huku akiashiria ugumu wa kupigana vita na Hamas, amesema vita hivyo vitaendelea kwa miezi mingine kadhaa. Ukweli wa mambo ni kwamba hata vita vya muda mrefu vya kuisababishia Hamas maafa na hasara kubwa havitaweza kuifuta harakati hiyo ya mapambano ya ukombozi, na hilo linatokana na ukweli kuwa harakati hiyo ina uungaji mkono mkubwa miongoni mwa Wapalestina wanaokandamizwa na utawala wa Kizayuni. Uungaji mkono wa raia kwa haraka au vuguvugu lolote lile unaweza kuonekana wazi kupitia ukubwa wake miongoni mwa watu na kura unazopata kupitia uchaguzi wa kidemokrasia. Hamas ina mfumo madhubuti na usioeleweka kirahisi kwa sababu katika kipindi cha miezi miwili iliyopita Wapalestina wapatao 4,000 wakazi wa ukingo wa magharibi wa mto Jordan wamechukuliwa mateka na utawala wa kibaguzi wa Israeli ambao wengi wao ni wanachama wa Hamas. Katika ukanda wa Gaza pia harakati ya Hamas kwa ushirikiano na msaada wa makundi mengine ya mapambano ya ukombozi ya Palestina na hasa kundi la Jihadi Islam imeweza kuendesha mapambano makubwa na ya kishujaa dhidi ya uvamizi wa Kizayuni na kuweza kudhibiti hali ya mambo katika medani ya vita. Katika upande wa pili, harakati hiyo iliweza kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa bunge la Palestina uliofanyika mwaka 2006 ambapo ilifanikiwa kupata viti 74 kati ya viti vyote 132 vya bunge hilo, yaani karibu asilimia 60 ya viti vya bunge, na hivyo kupata fursa ya kubuni serikali, fursa ambayo hata hivyo ilipokonywa na mahasimu wake wa kisiasa, na hivyo kupata fursa kubuni serikali, fursa ambayo hata hivyo ilipokonywa na mahasimu wake wa kisiasa. Uungaji mkono huo wa wananchi unathibitisha wazi kupendwa harakati hiyo na nafasi nzuri ya kijamii iliyonayo miongoni mwa Wapalestina. Kwa msingi huo, si jambo rahisi kuifuta Hamas katika fikra za Wapalestina kama unavyodhani utawala haramu wa Israeli. Wazayuni walidhani kwamba wangeweza kuifanya Hamas ichukiwe na Wapalestina kwa kuua kinyama raia wa nchi hiyo inayokaliwa kwa mabavu, hasa wanawake na watoto, lakini kinyume chake umeona kuwa harakati hiyo ya mapambano imeendelea kupata umashuhuri na kupendwa zaidi na Wapalestina. Ikiwa ni sehemu ya wananchi wa Palestina, Hamas imetoa makumi ya maelfu ya mashahidi katika njia ya ukombozi wa Palestina na hivyo kujiweka katika nafasi ya kwanza ya kuwa ngao ya kuwalinda wananchi madhulumu wa Palestina. Kwa msingi huo, Hamas haiwezi kufutwa katika fikra za Wapalestina, na hatua ya utawala wa kigaidi wa Israeli kuendeleza vita vya kinyama dhidi ya raia wasio na hatia inazidi tu kuongeza jinai zake dhidi ya Wapalestina. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Israeli inasema itachukua miezi kadhaa kushinda vita ukanda wa Gaza. Waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant amemwambia mshauri wa usalama wa kitaifa wa ikulu ya White House Jack Sullivan kwamba itachukua miezi kadhaa kushinda vita dhidi ya wanamgambo wa Hamas. Gallant amesema kwa zaidi ya mwongo mmoja kundi hilo limekuwa likijenga miundombinu ya chini na juu ya ardhi na kwamba kuliangamiza kundi hilo kutahitaji muda wa miezi kadhaa. Hata hivyo, Gallant amemhakikishia Sullivan kwamba watashinda vita hivyo. Taarifa kutoka ofisi ya Gallant imesema kuwa wawili hao pia wamezungumzia haja ya Waisraeli kurejea katika makazi yao karibu na mpaka wa Lebanon, Baada ya maelfu ya watu kupoteza makazi yao kutokana na mapigano na kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.